Channel 10.
Baada ya kuwepo upotevu wa mashine ya kusagia taka na kuchemshia maji kwa ajili ya matumizi ya wafanyabiashara na wateja wa soko la kimataifa la Kirumba, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imeiagiza kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza kuchunguza upotevu huo.
Waziri mwenye dhamana katika wizara hiyo Mwigulu Nchemba ametoa agizo hilo baada ya kukamilisha ziara kutembelea soko hilo iliyohusisha ukaguzi wa mazingira ya usafi wa soko, madaraja ya vivuko vya kusafirishia na kushushia mizigo pamoja na ukaguzi wa barabara, ambapo hatua hiyo ilipokamilika akapokea kilio hicho kutoka kwa wafanyabiashara.
Fuatilieni tusije tukawa tumewekewa ngozi pale, kumbe mnyama mwenyewe hayupo, na tukaambiwa ipo, kwa sababu maelezo yanajichanganya, yanatia mashaka. Na mkikuta kuna itilafu ya aina yoyote ya tofauti na maelezo yaliyotolewa, kwanza waliochukua mashine weka ndani kule, peleka mahakamani wakajibu.
Ziara ya soko hilo ilipokamilika, waziri huyo akatembelea viwanda vya kusindika minofu ya samaki vya Vic Fish na Tanzania Fish TFP vilivyopo wilayani Nyamagana mkoani hapa, ambapo ameonyesha kuridhishwa na utendaji wa shughuli za viwanda hivyo, ingawa changamoto inayovikabili ni uhaba wa samaki, hatua inayosababisha wafanyakazi kupunguzwa. Katika ziara hiyo, Waziri Nchemba ameweka jiwe la msingi la kiwanda cha kuchakata nyama cha Chobo kilichopo wilayani Misungwi mkoani Mwanza na kuzishauri pia taasisi za fedha kuwapa vipaumbele wawekezaji wa sekta za mifugo na uvuvi ili waweze kuwasaidia wavuvi pamoja na wafugaji kunufaika na shughuli hizo kupitia sekta ya viwanda.
Kwa wizara hii inachukulia jambo hili na itachukua hatua zote katika juhudi za serikali za kuhakikisha kuwa sekta ya kilimo, mifugo zinachangia kikamilifu katika kupunguza au kuondoa umaskini miongoni mwa Watanzania.
Mpaka sasa kampuni yetu inaweza kufanikiwa kuajiri wafanyakazi zaidi ya 60 wa rika mbalimbali, huku vijana wakiwa zaidi ya asilimia 80 ya idadi hiyo. Matarajio yetu pale kiwanda kitakapokamilika kitaweza kuajiri moja kwa moja zaidi ya wafanyakazi 250.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.